Tulianza na objectives za kusema kwamba tutaishia makundi, lakini leo tumeenda robo. Tukishaingia robo sasa hii tutakuja na mawazo mengi, mafanikio zaidi. Kwa huenda tukaweza kufika huko ambapo tulifika msimu ulioisha.
Wananchi! Bana, mimi labda nikazia hapa hapo alipozungumza mwenezi. Mwananchi, hakikisha una kitu kama hiki hapa. Sisi ambao tumekuwa tunakaa sana mbele ya media, mbele ya vitu tofauti tofauti, tumekuwa tunaonekana kama hatujajiunga, hatujajisajili katika wanachama. Mimi kadi yangu hii hapa. Sasa wewe mwananchi ambaye unakaa sehemu unaizungumzia Yanga, unaizungumzia Yanga kwa maneno mazuri na mabaya, hakikisha umejisajili kwa mtindo huu hapa. Si ndivyo maswali? Si ndivyo jamani? Hebu onyesha kadi mwananchi. Onyesha kadi mwananchi.
Unaona mambo hayo? Unaona mambo hayo?
Onyesha kadi.
Huo ndio uwekezaji wa kweli.
Sasa yes, sasa kama bado hakikisha unajisajili, na kama kadi yako haiko valid, yani haijalipiwa, hakikisha wewe unalipia, kwa sababu hiyo pesa yako ni faida kubwa sana katika timu ya Yanga. Unapolilia usajili mkubwa anaofanya rais wetu Engineer Hersi, unatokana na hii hapa, unatokana na wewe mwenyewe ambaye unatoa pesa yako.